Nzuri. Ukimwambia bwana watu wa siasa hao, bwana fulani mwanasiasa kwa kweli, kiongozi, wewe bwana wewe Nyerere, yaani yeye ni Nyerere tu. Natoa mifano jamani, natoa mifano kwa sababu tunafundisha ili tuelewane. Sina maana kwamba Julius alikuwa mtu mbaya, Mungu amweke panapostahili. Haya basi, vitu vya kawaida. Ukimwambia sasa hivi bwana sio mchezo, yule chama wapi Triple C, ambia wewe, sisi tumemwona nani Senguli, Gibson Senguli alikuwa anampiga mtu kibuyu juu, na mpira wenyewe vibuyu wako watu hao hataki kabisa, wako watu wengi. Hapana, unaichukua ile ya zamani unaunganisha na sasa, maisha pale yaendelee. Lile la zamani unalichukua unalichanganya na sasa, maisha yanaendelea. Huko hapo kuna mwingine hana haja kabisa ya jana, yeye anataka leo. Ukimwambia habari zilizopita kwamba zamani walipita kuna Sheikh Muhammad Ayubu, ambia usituletee bwana wewe mambo ya 47 bwana, Muhammad Ayubu, Muhammad Ayubu. Sasa hivi kuna Kishki. Umeelewa? Natoa mifano tu mpo hivyo, unajua mpo. Hawataki kabisa habari za. Ukiwatajia hata magari ya zamani, zamani sasa kuna Isuzu bwana. Na Isuzu ala sasa ni sawa wewe kushinda Crown. Wapo wajinga hao. Kuna mwingine yeye hataki jana, hataki leo, anangojea kesho. Ukimwambia habari za jana hataki, habari za yeye anakuambia one day yes. Hafanyi kazi huyo, aswali, lakini one day yes, hivyo hivyo. Utaniona tu siku moja. Unachangamkiaje hiyo one day yes yako kaka? Umeelewa vile? Hapana. Muislamu muumini anatakiwa na mitazamo ya siku zote, jana aisogeze leo ili aipate kesho. Muda hautoshi, tungeweza tukaeleza haya sana. Kwa hiyo jitizame wewe ni katika watu wa aina gani? Umeelewa? Kuna watu wengine wao wajuvi tu kuhusiana na enzi zao, wao wajuvi, yeye kila kitu yumo. Kulikuwa na mzee mmoja anaitwa Mzee Abu, katika wazee wangu, Mzee Abu. Mzee Abu bwana, ukipotea hivi siku mbili tatu, mara ghafla ukaonana naye, akikuuliza ulikuwa wapi? Nilitoka kidogo Mzee Abu, nimekwenda Tanga. Pale Tanga mimi nakujua, nimekaa miaka 10 pale. Ukipotea tena ghafla ukakutana naye siku nyingine, bwana ulikuwa wapi? Nilikwenda Kilwa. Kilwa hapo nimekaa miaka 25. Yaani hakuna asipojua. Mbona sijakuona siku mbili tatu? Nilikuwa Zanzibar. Zanzibar kule Michenzani, nafanya kazi pale miaka 40. Mimi siku moja nikamuuliza, kwani wewe una miaka mingapi? Kwani baba wewe una miaka mingapi? Maana kujihesabu 10 huku, 20 huku, 30 huku, nakuta kama una miaka 200 na kitu hivi. Sasa ule ujuvi. Sawa. Mungu asema awalam yasiru fil ardi, hawajasafiri hawa, yani hawaangalii historia hawa. Fayandhuru kaifa kana akibatu alladhina min qablihim, wakatizama mwisho wa wale wapingaji waliokuwa kabla yao ili wajifundishe. Wakanu ashadda minhum quwwatan, na hao waliopita kabla yao walikuwa ni wenye nguvu zaidi kuliko wao, walikuwa majitu kweli kweli, yana nguvu, hawakuwa watu vifefe, watu kweli, lakini Mungu aliwatia mkononi. Wama kana Allahu, kamwe hakuwa Mwenyezi Mungu liyujizahu min shay'in fi samawati wala fil ardh, kwa Mwenyezi Mungu kamwe hakujakuwa ni chenye kumshinda yeye chochote, si mbinguni wala ardhini. Mungu ashindwi na kitu chochote, sawa.
Lakini innahu kana aliman kadira, hakika yeye Mwenyezi Mungu hakuacha kuwa ni mjuzi mno, ni mwingi wa kupanga mambo yake vizuri. Sawa. Mwisho akaonyesha huruma. Mwenyezi Mungu sasa anaonyesha huruma, anasema walau yuakhidhu Allah nasa bima kasabu, na lau Mwenyezi Mungu angewapatiliza watu kwa wanaoyachuma, lau Mwenyezi Mungu angekuwa anawapatiliza watu kwa wanayoyachuma, mataraka ala dhahriha min dabba, asingeacha katika mgongo wa ardhi kidudu cha aina chochote. Lau Mungu angekuwa anatizama kila tunachokifanya alafu inamkorofisha na akaamua ku react, yaani Mungu angekuwa ana react kwa kila tunacho, ardhi ingekuwa tupu. Jitizame. Watu wa kwetu kule Mafia wanasema tizama vituko ulivyokuwa navyo, alafu Mungu ingekuwa kila jambo anakupatiliza. Sijui kama ungebaki na mimi kama ningekuwepo. Misikiti ingekuwa haina imamu wala maamuma, mashule yasingekuwa na walimu wala wanafunzi, mabunge yasingekuwa na mabunge wala maspika, magari yasingekuwa na madereva wala abiria, maduka yasingekuwa wauzaji wala wateja, kweupe, kwa sababu kila sekta imeoza, kila imeoza kabisa. Yaani mwanadamu makorofi, wakana al-insanu aktharu shay'in jadala, wana mijadala mapasito, wanachokatazwa ndio wanachokifanya. Al-insanu harisun lima munia, al-insanu mwanadamu anapenda kukifanya alichokatazwa, anakupa na kile alichokatazwa. Wewe ukitaka mtu afanye kitu mkataze, na ukitaka asikifanye muamrishe akifanye. Ndio miujiza. Hata huko kuswali, ingekuwa jamani kuswali haramu, misikiti isingekosa abiria. Ingekuwa jamani usiswali jamani, ingekuwa tunaingia kwa kujificha tunaswali. Si tunajiona hawa tujiona. Sasa Mungu anasema mimi ningekuwa na react kwa kila mnachokifanya. Magomeni ingekuwa tupu, Msasani ingekuwa tupu, kwa Mfarati singekaa mtu hata mmoja, ningewachukua wote. Lakini Mwenyezi Mungu anasema lakini Mwenyezi Mungu yuakhiruhum, anawachelewesha hawa kusudi ila ajalin musamma, mpaka huu muda huu maalum. Fa idha jaa ajaluhum, na utakapofika wakati wao watalipwa. Hapo kuna jumla imeondoshwa. Fa idha jaa ajaluhum, utakapofika muda wao, sio na wasiwasi, waache watu wajishaue na pombe zao, waache watu wajishaue na kamari zao, waache watu wajishaue na mabangi yao. Maana kuna watu bwana hawezi kulala bila apate bangi. Hata hii Ramadhani akishafuturu anakuja anaswali tarawih vizuri tu, kabla ya kulala anapuliza msokoto mmoja, anakwambia tumefunguliwa, kisha analala. Au asubuhi baada ya kula daku anavuta, kisha anaendelea. Wapo watu yaani so addicted bangi hawezi kuacha na kusukasuka sigara. Wewe ukitaka kujua hilo, angalia wavutaji sigara. Sigara saida avuti, lakini paketi yake anayo, yaani akishakula bila ya kutia sigara anatapika hapo hapo, lazima avute, kisha ndio mambo safi. Ndugu yangu umejaribu bwana, acha bwana, acha Walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma, lakini Mwenyezi Mungu anawaacha mpaka muda maalum. Fa idha jaa ajaluhum, utakapofika huo muda wao watalipwa. Fa inna Allaha, Mwenyezi Mungu kana biibadihi basira, hakuacha kuwa ni mwenye kuwajua vizuri waja wake. Basiri kwa maana ya kuwajua, Mungu anawajua vizuri waja wake, anatujua nje ndani, ujanja wetu, uongo, hila zetu, anatujua vizuri Mwenyezi Mungu. Yaani wala hana haja ya kumtafutia miundombinu ya kumfunga Mungu, hafungiki.